Kutoka Pablo, angaa timu aliyoachiwa nani imeshinda mechi ngapi mfululizo?
Tatu.
Tatu mfululizo. Alafu mpira unafanyaje? Unaonekana. Umejifunza nini hapo? Ah, wewe kama umejifunza kitu gani hapo? Yani na maana yule kocha alikuwa hamtaki au alikuwa mbovu sana au ilikuwaje? Tuna mtindo wazawa wengi kugawa timu. Kisa tu tunajua na wachezaji kadhaa, sababu tumezoeana nao, tutakutana nao kwenye vilabu vyetu, kwenye klabu zetu huko siku hivyo yani. Kwa hiyo huyu mzao ni rahisi kumshawishi mchezaji acheze, aonyeshe performance ya chini.
Sawa sawa.
Unaona, labda kwa maslahi yake mwenyewe binafsi ambayo anaona yana manufaa kwake yeye.
Manufaa kwake.
Lakini anapokuja mwingine mgeni, huwezi kumwambia bwana cheza chini ya kiwango au fanya hivi na hivi. Mfano Cedric Kaze. Kaze ni kocha wa kigeni. Si ndio, japo naye anaongea Kiswahili. Sawa, anaweza aka convince wale wachezaji labda chezeni hivi, chezeni hivi, chezeni hivi, umeona? Lakini Kaze sio Mtanzania.
Sawa.
Umeona? Kaze kama ile timu kashaifundisha. Kwa hiyo Matola kama kukaa pale kashakaa muda mrefu. Ushaona? Kwa hiyo ni wakati naye sasa kuwapisha wenzie wasaidizi wengine waje. Umeona?
Waonyeshe.
Ehe, waonyeshe na uwezo wao. Ushaona? Sisi wabongo tuna mtindo wa majungu, yani ukweli tuongee tu. Unapoona mwenzio labda anafundisha labda analipa posho nzuri au hivi na hivi, kuna ile Low Francis tunazo, tunajuana sio Tanzania, umeona? Kwa hiyo mimi ningetoa ushauri kama ingekuwa kuna uwezekano, kama ningekuwa kiongozi wa Simba, mimi ningeanza na Matola kwanza, kakae pembeni, tunaanzisha tena benchi lingine la ufundi jipya. Umeona? Kwamba kuanzia kocha wa makipa, kocha wa wachezaji na nini, sio huyo kocha mkuu na msaidizi wake, atajua mwenyewe kamtoa Portugal, kamtoa wapi, kamtoa wapi, hata kama Mtanzania sawa, lakini sasa tunaangalia Watanzania wenyewe ni wa aina gani. Umeona? Ila mimi ningeshauri tu wamempa timu kocha, wampe muda, wamsajilie wachezaji wazuri, ikiwezekana hata kocha msaidizi wamtafutie kocha mwingine msaidizi, au wampe uhuru yeye atafute kocha msaidizi mwingine. Umeona, akae naye pale Simba. Mimi na imani ile Simba inaweza ikafanya vizuri. Na kama usajili utafanyika kama wanavyofanya, unajua siri kuna aina mbili. Kuna siri ambayo hatuna hela. Tunachukua chukua tu kwa sababu kama Simba sasa hivi ushatangaza wachezaji wazuri kibao tu kwamba wasajiliwa Simba, mwisho wa siku tumesikia mwingine kasajiliwa Morocco, si mwingine kasajiliwa wapi. Au wote ambao na kwenye nani, japo ukiulizwa CEO anakanusha, CEO hatukumtaka.